Naomba ufungue Biblia yako ukiwa umesimama, kitabu cha Nabii Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 16. Ninasoma mstari wa 11, mstari wa 12 na mstari wa 13. Nawakaribisha kusikiliza ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu ameuachilia katika madhabahu hii mahali hapa Pentecostal Motomoto Church, Boko, Dar es Salaam. And those who will watch us or rather are watching us in the social media, I am very humbled to have you on board. Mungu awabariki sana, ninyi ni watu wa thamani mnaotufuatilia. Ninasoma Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Maandiko matakatifu yanasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana akamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka kaenda zake Rama. Wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu wa majeshi. Musa akasema, katikati ya miungu ya dunia hii wewe ni Mungu peke yako. Kristo akasema, wewe ni Bwana peke yako, uliziumba mbingu za mbingu na jeshi lote la mbinguni. Karibu Mtakatifu wa Israeli, karibu Mungu unayeogopwa, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na huyu ni mtumwa wako na hiki ni chombo chako, wasikizishe sauti yako watu hawa, tenda mambo makuu kwa ajili yako tu Yesu, kwa ajili ya utukufu wako. Tuko tayari kuketishwa katika nafasi ambazo kwayo Bwana kusudi lako litatimia katika miasha uliotupa ya dunia hii. Tutangaze ufalme wako, na kila falme zikawe falme za mwana kondoo. Wanadamu na ulimwengu uthibitishe ya kwamba wewe ni Bwana na hii ni madhabahu yako ya kweli. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kupokea. Nisikie shangwe na vigelegele na amina yenye heshima.
Kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie kiti ulichokaa ni cha kwako. Mwambie nimekuona kabla haujaketishwa umeketi. Mwambie nimekuona kabla haujaketishwa umeketi. Mwambie hicho kiti ni chako. Una hakika?
Aya, haleluya.
Ninasema na mtu mmoja, kuketishwa katika nafasi yako. Neno kuketishwa linatumika kuna mahali, kuna sehemu, na mahali ama sehemu hiyo kuna kiti.
Kwa kuwa hapo kwa ajili yako. Haleluya.
Ni mahali ambapo mbingu zinatarajia kukuona. Ni mahali ambapo mbingu zinakutana na wewe.
Mbingu zinategemea utatimiza kusudi katika maisha yako. Haleluya. Wako wanaoishi ndio uko
leo mahali hapa,
unaishi lakini hauko katika nafasi yako. Unaishi lakini hauketi mahali unakostahili. Kitu kikubwa ambacho mwanadamu anaweza kunyang'anywa na kuzimu na wachawi na waganga ni nafasi ambayo Mungu alikupa, nafasi ambayo Mungu alikuweka. Haleluya! Kwa kuwa usipokuwa katika nafasi ya kiungu katika ulimwengu wa roho, huwezi kutimiza chochote ambacho ni kusudi la Jehova. Huwezi kuishi maisha ya amani yaliyoamriwa. Huwezi kuishi maisha ya raha yaliyoamriwa. Huwezi kuwa na heshima iliyoamriwa. Huwezi kupata kibali ulichopewa. Huwezi kuinuliwa mpaka mahala pa juu ikiwa hauko kwenye nafasi yako, ikiwa hauko kwenye kiti chako. Sikiliza nikwambie, kabla shetani hajakupiga, kabla shetani hajatuma vinyago, kabla shetani hajatuma silaha zikakufuata na zikakupata na zikakuangusha, atahakikisha umetoka kwenye nafasi yako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Atahakikisha amekutoa mahala ambako akikuona hakuone, akikutafuta hakupati, akinyosha mikono hakugusi. Sema ninarudi. Walioketishwa na Bwana, walio mahali wanapostahili, wana amani, wana furaha, wana raha, wanatembea mbele, macho mita 100, kifua chao kiko mbele. Oh, hakuna kitakachowadhuru, hakuna atakayesimama mbele yao. Oh, wote ambao watajipanga dhidi yao wataanguka kwa ajili ya mtu huyo, kwa ajili ya watu hawa ambao wako katika sehemu iliyoamriwa na Bwana, ambao wako katika nyumba iliyoamriwa na Bwana, ambao wako katika ndoa iliyoamriwa na Bwana, ambao wako katika ofisi walioketishwa na Bwana, ambao wako kwenye biashara waliopelekwa na Bwana. Oh, haleluya, haleluya, amina.
Muulize jirani yako, una leo ni nafasi yako.
Leo unaamini leo nafasi yako, unaamini leo ni zamu yako kuketishwa mahala, mahala penye raha, mahala penye furaha.
Haleluya, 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 haleluya. Naomba kiti.
Biblia inasema Mungu aliandaa
mazingira,
Mungu aliweka
utaratibu,
Mungu alimtuma nabii.
Haleluya.
Aende katika nyumba moja ya mtumishi wa Mungu
anaitwa Yese. Haleluya.
Na wakati huo ilikuwepo nafasi katika ulimwengu wa roho ambayo mfalme aliyekuwepo wakati ule alikwisha ondolewa kwenye ile nafasi katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili aliendelea kutawala, alikuwepo anatawala, lakini katika ulimwengu wa roho amekwisha
tolewa.
Kuna watu wako mahali hapa katika ulimwengu wa roho wamekwisha tolewa kwenye nafasi zao. Katika ulimwengu wa roho hawana mamlaka. Katika ulimwengu wa roho hawawezi kuamuru chochote kikatokea. Katika ulimwengu wa roho hawana utawala, hawamiliki. Na ikiwa hivyo ndivyo, katika ulimwengu wa damu na nyama huwezi kufanyiwa nafasi, huwezi kumiliki chochote, huwezi kutawala. Watu watakuwa wanakusukuma, unaanguka. Watu watakutoa kwenye Kazi ulioajiriwa na utatoka. Watu watafunga biashara yako na itafungika hakika. Watu watakutoa kwenye huduma na utasema Mungu hakuniita, kwa kuwa katika ulimwengu wa roho umekwisha tolewa.
Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu haangalii sura. Mwambie
Wewe niangalie hivi nilivyo, mwambie niangalie hivi nilivyo, mwambie ni mimi, mwambie ni mimi, nimechaguliwa na Bwana.
haleluya.
Ambao wanasema leo nimechaguliwa na Bwana kuketishwa, wapige kelele waseme Wuu! Biblia anasema Yese akamwambia Eliya, njoo, muda wako umefika. Samueli akasema sijaona mtu hapa. Yese akamwita mtoto wa Abinadabu. Samueli akasema Bwana hajaniambia.
Haleluya.
Yese akageukia kwa Shama. Samueli akasema hii nafasi sio yake.
Nami ninasema nafasi aliyokuandalia Bwana hakuna mtu atakayekaa.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wale walioketi, na wale waliokaa, na wale waliochukua wanaondolewa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya!
Biblia inasema, haleluya. Naomba nirudishie andiko langu hapa, niwekee andiko langu hapa. Liko wapi andiko langu?
Biblia inasema Yese akawapitisha mbele ya Samueli watoto saba. Alisahau ya kwamba ana mtoto mchunga mbuzi, wala hakwenda kumwita.
Ulize jirani yako, umesahauliwa? Ninakutabiria leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
I prophesy, I prophesy. Wote waliosahauliwa, waliosahauliwa na wazazi wao, waliosahauliwa na ndugu zao, waliosahauliwa na wote, hata kama ni mchungaji amekusahau, ninasema mbingu za mbingu zinakuona, uko machakani zinakuona, uko kisimani zinakuona, oh, kwa jina la Yesu, uko porini zinakuona, oh, hata kama uko katika kilio, mbingu zinakuona leo. Waliokusahau watashangaa utakavyotokelezea. Samueli akamwambia Yese, hali mtu hapa, sherehe haianzi, hatuketi kwa chakula. Hali mtu hapa, sherehe haianzi, hatuketi kwa chakula mpaka yeye. Haleluya, haleluya. Sema wamezuia, wameachia. Sema wamezuia, wameachia. Sema wamenuna, wamecheka. Aya, sema wameroga, wameondoa. Oh, wamezuia, haijawezekana. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ni wewe unayetafutwa. Iko nafasi katika ulimwengu wa roho, iko nafasi katika ulimwengu wa mwili, unatafutwa ni wewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwani Mungu ni Mungu wao peke yao? Kwani Jehova Nisi ni wa kwao peke yao? Kwani Jehova Jire ni wa kwao peke yao? Kwani Jehova Rafa anatajwa kwao tu? Ayayayayaya, sijaona huyu mtu anayempenda Jehova angerukaruka na kushangilia ya kwamba alidharauliwa, ya kwamba alikataliwa, ya kwamba alifichwa, ya kwamba alifunikwa, alionekana hana thamani, alionekana hawezi kuwa na jina, alionekana, alionekana, alionekana yeye ni mtu wa kutukanwa, yeye ni mtu wa kutupwa, lakini mbingu za Mbingu za mbingu, mbingu za mbingu. Ayayaya, sikauliza Samueli akamuuliza, sikiliza wewe Yesu, usilete utani. Sikiliza wewe Yesu, usilete utani. Yule uliyemzuia, yule uliyemzuia, nasikia sauti ya Bwana inasema bado mmoja, bado mmoja, bado mmoja, bado mmoja hajapita hapa. Yes, hawa ndio watoto wako tu. Mtu mmoja asimame aseme inakuja, nimeitwa, natoka kuchunga mbuzi, natoka kuchunga ng'ombe. Sema ni mimi anayetaka kukalia kiti. Ayayayaya, ayayaya, sema nakuja, sema nakuja, sema nakuja, sema nakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninasema inawezekana jina halifahamike, inawezekana kwenye elimu haupo, inawezekana kwenye familia iliyo kubwa wewe haupo, inawezekana kwa watu ambao wangeitwa wewe huonekani. Sikiliza, Bwana amenituma kusema unaketishwa kwenye nafasi yako, unaketishwa kwenye nafasi yako, unawekwa kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mimi nachukua pembe ya mafuta kama alivyochukua Samueli, nachukua pembe ya mafuta, sema mimina, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Kuna mtu alishakaa kwa niaba yao. Ningetegemea watu kama 10 kila mmoja anakuja kwao, lakini naketisha. Sema kiti hiki nimewekewa na malaika.
Haleluya. Sikiliza, watu wengi wametolewa kwenye nafasi zao
kwa kuwa walikutana na mpinzani.
Wametoka kwenye nafasi wametoka kwenye nafasi
katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa damu na nyama
kwa sababu
ya upinzani. Na nimesimama kusema kila aliyekupinga, kila aliyefanya vita dhidi yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
anang'olewa kwa jina la Yesu, anang'olewa kwa jina. Waliokupinga washiki, wako kuzimu ya bahari, wako kuzimu ya ardhi, wako mbingu ya kwanza ama mbingu ya pili. Anayeketi malkia wa mbinguni, anayewapa wachawi uchawi, anayewapa waganga uganga, kwa jina la Yesu huo upinzani ninaunyamazisha. Wanaokupinga katika Injili waona tena, wanaokupinga katika biashara, wanaoshindana nawe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimetuma kusema Bwana anakuinua, Bwana anakusemea, Bwana anakupigania, Bwana anawaangusha. Oh, haleluya, haleluya.
Hata katika maisha ya kawaida, unajua hata kuoa tu na kuolewa ni nafasi, na umeingia kwenye hiyo nafasi, wanaokupinga ni wengi. Kwanza wanasema hawa wawili hata hawafanani, yaani huyu mwanaume ukimwangalia alivyo na huyu mwanamke aliwezaje kumwoa? Mimi nasema,
acha Mungu awashangaze wanaokupinga, ninawafunga vinywa vyao na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa kuwa Shama hakuonekana, Eliabu hakuonekana, wale saba hawakuonekana, ni wewe Bwana aliachilia kibali juu yako.
Haleluya! Ndio, sikia,
Wangapi wameacha huduma
wakarudi nyuma?
Ameweka unabii ndani yao, Bwana ameweka utume ndani yao, lakini hawako kwenye nafasi zao. Katika ulimwengu wa roho hawako kwenye nafasi zao. Inawezekana wanaonekana katika mwili, lakini wamekwisha toka kwenye kile kiti cha Wamekwisha toka kwenye kile kiti cha utume, lakini wametoka katika kile kiti cha Injili katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya upinzani. Walikukutana na upinzani, wakalia mpaka moyo ukaugua,
Wakamkosea na Mungu. Leo unarejeshwa, leo unarejeshwa.
Leo unarejeshwa kwa jina la Yesu.
Kuna mtu anaweza akakutana na upinzani, ameajiriwa, anasema hapa bora niandike mimi mwenyewe barua ya kujiuzuru, a resignation letter. Nasema hapa hapana, wataniua tu. Hebu sema hafi mtu, hatoki mtu.
Sema hafi mtu, sema hatoki mtu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya!
Ikiwa jua, ikiwa mvua, ikiwa baridi, ikiwa machozi, ikiwa huzuni, usitoke mahali ambapo Bwana amekuweka. Katika ndoa usitoke, katika utumwa usitoke, katika kazi usitoke.
Wengine hata wanasema tutarudi Peramiho kule Songea ama Kiboriloni Moshi. Lakini kuna njia nyingine ambayo shetani anaitumia kuwatoa watu nafasi zao. Unataka niseme?
Unataka kusikia? Unataka kusikia?
Haleluya! Watu wengi
Kadha wa kadha wametoka
kwenye nafasi zao katika ulimwengu, kwenye nafasi zao katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu ya kujilinganisha ama kujifananisha na wengine.
wametoka
Mgeukie jirani yako, mwambie usijifananishe na wengine. Mwambie you are a unique creation. Mwambie you are a unique person. Mwambie wewe ni mtu maalum, wewe ni mtu wa pekee. Mwambie dunia hii hakuna kama wewe, anayefanana na wewe. Mwambie usijifananishe na mtu mwingine. Haleluya!
Sikia, unaweza kuvutiwa na Eliasafi Mathayo, lakini huwezi kuwa Eliasafi Mathayo. Unaweza kuvutiwa na kiongozi fulani, lakini huwezi kuwa yeye. Unaweza kujifunza kutoka kwake. Unaweza kufanya baadhi ya mambo anayofanya. Wakati mwingine hata kwenye huduma, waimbaji badala ya kubaki kuwa yeye atataka afanane na mwingine, na ukitaka kufanana na mwingine huwezi kufika kwenye hatima yako. Hatima yako ni kubwa kuliko yule unayejifananisha naye wewe. Kwa nini unamwekea Mungu mipaka? Unajua mahali anapotaka Mungu kukupeleka.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuna sababu, kuna kusudi kwa jina lako.
Unajua, fikiria elimu. Ndio maana wale watoto wetu ukiwaita watoto 70, na jana tu nilikuwa kwenye graduation fulani, akaulizwa mtoto, unataka kuwa nani? Akasema mwanajeshi.
Ukimuuliza wa pili
Anakwambia mimi nataka kuwa trafiki. Kwa nini? Anaona baba yake akiendesha gari, trafiki akinyosha mkono, baba yake anasimama, sema trafiki, anamzuia hata baba yake. Akinyosha mkono baba anasimama. Kwa hivyo moyoni mwake anasema mimi nataka kuwa nani? Trafiki.
Mwingine anamuuliza unataka kuwa nani?
Mimi nashangaa hizi ndege, kuna dereva wa ndege, mbona zinaruka zinaenda mpaka zinapotea? Mimi nataka niwe rubani.
Haleluya, haleluya.
Lakini sikiliza, hata katika ubani kuna tofauti, hata katika wanajeshi kuna tofauti. Haleluya! Utakuwa mwanajeshi, mwingine atakuwa mkuu wa majeshi. Haleluya, haleluya, haleluya! Sema najitofautisha, sema najitofautisha, sema najitofautisha. Ay, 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 haleluya! Hata kama unataka kuwa tajiri kama tajiri mkuu unayemjua, utajitofautisha kwa kuwa utajiri wake hautakuwa sawa na utajiri wako. Utakachokimiliki kikufanye uwe tajiri ni tofauti na anachokimiliki kimfanye awe tajiri.
Haleluya. Bwana ametufanyia nafasi.
Kuna watu wamefanyiwa nafasi katika ulimwengu wa roho ipo, lakini mtu anazunguka, kiti kipo,
Anazunguka tu. Na maandiko anasema ni nini? Ni nini?
Unatakiwa uketi.
Haleluya. Lakini kitu gani kingine kinawatoa watu kwenye nafasi zao? Hebu sema fursa bandia.
Sema fursa bandia.
Haleluya. Yesu asifiwe. Leo mitambo inasema amen.
Fursa nini? Bandia.
Mtu mmoja asome Mwanzo 26.
Kuna mambo unayaona ni fursa, lakini ni fursa bandia. Kuna mambo ndani yatakutoa, lakini ndio yanakuhamisha. Kuna mambo unadhani yatakufanikisha, kumbe yanakuangusha. Ni kitu kilichowekwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, kikutoe mahala pa mafanikio yako, kikutoe mahala pa jina lenye heshima, kikupeleke mahala ambako unaanguka.
Umefika? Nimesema mstari wa 3, lakini anza mstari wa kwanza ili watu ambao hawajawahi kusoma Biblia mahali hapo wajue. Biblia inasema
Mwanzo sura ya 26 mstari wa 3, neno la Mungu linasema,
anza, nimesema mstari wa kwanza.
ikawa njaa katika nchi hiyo,
Sikiliza, kuna njaa.
mbali na njaa ile ya kwanza iliyoko katika siku za Ibrahim.
Unajua kuna wakati ilikuwepo njaa na Ibrahimu akatoka Kanaani, akatoka akaenda Misri. Sasa Biblia inasema hii ni njaa nyingine.
Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari.
Ndio.
Bwana akamtokea akasema,
Sikiliza, Mungu anamtokea Isaka,
Anasema
usishuke kwenda Misri,
Sikiliza, mahali ambako baba yake Ibrahim alikwenda kwa sababu ile ile, kwa kitu kile kile, Mungu aliruhusu Ibrahim aende Misri. Isaka anasema nitakwenda nikafanikiwe. Bwana anasema no.
Geukia jirani yako mwambie, mara ngapi umetangatanga, uliulizwa, ulipelekwa na Bwana, ulimuuliza Jehova? Haleluya. Endelea.
kaa katika nchi nitakayokuambia.
Aha.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe
Ndio.
Nami nitakuwa pamoja nao
na kukubariki,
na kukubariki.
maana nitakupa wewe na uzao.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Inawezekana ukaona hii ni fursa, inawezekana ukaona huu ni wakati wako, lakini Mungu anakutoa, anakuzuia, anasema hapana, kuna vitu vingi umeshika,
Ambako kulikutoa kwenye nafasi yako. Bwana aseme na wewe urudi. Sema ninarudi.
Sema ninarudi. Kuna biashara ulifanya inakuweka katika hali ya maisha ya utukufu. Kuna kitu umegusa lakini sivyo. Amina. Ukisoma mstari wa 12 Biblia inasema mahali ambako Isaka alitaka kutoka aende sehemu nyingine, mahali ambako watu walikuwa wakilima hawavuni, watu walikuwa hawapati. Mungu alimzuia usiende, wanakwambia Misri kuna kila kitu, Misri kuna mto Naili, Misri kuna udongo mzuri, kaa baki mahali hapa hapa, nitakuwa na wewe. Nami ninamwomba Bwana kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu atakuwa na wewe katika kila unachokifanya, katika nyumba yako, katika biashara yako, katika kioski chako, kwa jina la Yesu, katika kijiwe chako, kwa jina la Yesu, katika ofisi yako, ya kwamba Bwana atakuwa na wewe. Biblia inasema katika mstari wa 12 wa Mwanzo 26 ya kwamba kipimo kimoja kwa 100, mahali ambako hawavuni, mahali ambako kuna njaa, Isaka alikuwa anapata mara 100
Kwa kuwa ameketishwa
na Mungu kwenye nafasi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sema wanaonifukuza, wanaonifukuza sitoki. Sema kwenye ndoa sitoki. Sema kwenye huduma sitoki. Sema kwenye madhabahu sitoki. Wanichukie sitoki. Wanitukane sitoki. Wanihamishe sihami.
Haleluya. Maana unaweza ukawa mahala wengine wanajiuliza, huyu naye anafuata nini hapa? Waambie nimeletwa na Mungu hapa. Nimeletwa na Jehova hapa. Nimesimamishwa na Mungu wa miungu hapa.
Ay, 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 ay.
Haleluya, haleluya. Umeletwa na Mungu hapa. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Sikia,
Wakati Daudi anapakwa mafuta, anawekwa katika kiti katika ulimwengu wa roho,
hakuwa mfalme. Hakuwa mfalme.
Alisubiri.
Alifanyaje?
Kuna mtu alikuwa kwenye kiti mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, anatafutwa auawe.
Haleluya.
Mwaka wa 10 anatafutwa auawe, hajakaa kwenye kiti cha ufalme. Nami ninasema leo unawekwa katika ulimwengu wa roho, kwenye nafasi, kwenye kiti unaketishwa na Bwana. Tegemea kuna watu watakufuata, ninakupeleka kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tegemea kuna watu watakupinga, utazingirwa na moto wa damu ya Mwana-Kondoo. Tegemea kuna upinzani utatokea. Sikiliza nikwambie, hata wakifanya njama kama ilivyokuwa kwa Daudi, Sauli akasema, oa binti yangu, ukilala atakuchinja. Ninasema watakufa wao, wataondolewa wao, watashauriwa wao kwa jina la Yesu, kwa kuwa imeandikwa, nao watapigana na wewe, lakini hawatakushinda kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni wakati wa Bwana ulioamriwa, ni wakati wa Bwana ulioamriwa, ni wakati wa Bwana kwa ajili yako, ni wakati wa Bwana wa kumiliki, ni wakati wa Bwana wa kwenda, ni wakati wa Bwana wa amani. Oh, umengoja sana, oh, umesubiri sana, oh, umezunguka sana, umezunguka sana. Sema imetosha, imetosha. Unajua, yani kama ni maisha unatafuta kwa tochi hivi saa 9 usiku uko Kariakoo, uko Chanika, saa 12 asubuhi tayari umeshatereka maandazi wanafunzi wanunue.
Haleluya.
Kila siku ende Kariakoo ninunue za 500 500, za 2,000 2,000, ili uje kuuza 5,000 5,000, 10,000 10,000.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye Akakupandishe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Aongeze thamani katika maisha yako, aongeze thamani katika kile unachokifanya, aongeze thamani katika bidhaa unayoifanya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Unajua, unapoketishwa kwenye nafasi na Bwana, watu wanakufuata, watu wanakuja, wao wanataja magari, wao wanataja farasi, wao wanafukiza udi, harufu ile inavuta majini.
Na duka moja tulikwenda watu kama wanne hivi. Mimi namjua Bwana na macho ya kuona ya kiroho, na wengine just colleagues, tunakwenda. Tukafika kwenye duka hilo, tunataka kununua baadhi ya vitu, tunamkuta kijana kaketi kwenye kiti, hana, ni kama hajitambui, yupo tu kama zezeta tu kameketi. Mmoja wetu akasema, sasa huyu kwa nini wanamtesa tu, si akakae nyumbani, wanamweka hapa dukani. Nikawaambia huyu ndo anavuta biashara. Yaani hapa tukianza kuwasha moto atakimbia kule nyuma store na kuketisha na malaika kwa jina la Yesu. Unafanyiwa nafasi na malaika kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mahala uliko, mahala unawekwa
ile meza barabarani, mahala unapofungua lile duka, haleluya, unaketishwa pamoja na nani? Sema na malaika wa Bwana.
Haleluya, haleluya. Isaya 60:11. Sijui kitu gani kimekwenda wrong with the technicalities. Isaya 60 mstari wa 11. Haleluya.
Kuna mahali ukiwekwa na Bwana, Biblia inasema mataifa wanakuja, wafalme wanakuja, watu wanakufuata, watu wanakutafuta.
Biblia inasema
Sura 60 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Sikiliza,
malango
ni mahala unakolima bustani.
Malango ni pale ulipoketi kwenye ofisi yako, kwenye kampuni iliyoajiriwa ama serikali. Malango ni pale ulipopaki bajaji. Malango ni pale ulipopaki pikipiki. Yaani kama ni boti, umekaa kwenye lile ambalo ni lango lako. Mtu anakutoa Boko Chama Dar es Salaam, unakwenda Mwenge,
kwa sababu umetoka kwenye malango.
Ukifika Mwenge, yule abiria anashuka. Akishuka mwingine anasema ninachelewa SGR, nipeleke mjini.
Ukimfikisha pale,
kuna mwingine anasema kuna foleni na wahi airport, taachwa na ndege.
Ukimfikisha pale, kuna mwingine anasema tupite huku juu juu huku Tabata Kinyerezi twende Magufuli. Ukitoka Magufuli, mtu mwingine
unamwambia nimechoka.
Sema ninaketishwa. Rudia tena, ninaketishwa.
Haleluya.
Ndio chombo cha moto ulicho nacho, fremu uliyojenga, nyumba unayoishi, hata kama ingekuwa ya kupanga, meza uliyoweka barabara ya Bagamoyo, ni malango yako. Kwa jina la Yesu, Bwana anakuketisha. Bila watakuta malaika wanaokuja kuchimba ardhi kwenye lile soko, watakuta malaika, hawataweza. Oh, ndivyo ninavyoamuru kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Muulize jirani yako, unajua lakini mahala unapotakiwa kuwa.
Unajua, wakati mwingine mtu anataka kuwa mahala fulani kwa kuwa tu ameona watu walioko pale wanafanikiwa. Wanakwambia mtaa fulani ndio watu wanafanikiwa, si ndio? Wanakwambia mahala fulani ndipo watu wanafanikiwa. Hautafanya hivyo. Naomba usimame na tunasoma mstari wa Mithali 27 mstari wa 8. Kitabu Mithali 27 mstari wa 8. Tunapokwenda kumaliza. Haleluya.
Nafasi ni kitu ambacho faida kwako. Nafasi ni mahala ambapo watu watakutana na wewe. Nafasi ni mahala ambako utatawala na kumiliki. Mtu akikutoa kwenye nafasi yako katika ulimwengu
ameharibu kila kitu.
Lakini lazima usimame mbele za Bwana na mahusiano yako yawe sahihi mbele za Mungu aliye hai. Kwa kuwa Mungu hawezi kuwapa nafasi wasio watoto wake. Ikiwa sio mtakatifu, sio rahisi Mungu akuketishe. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza tulicho, maana yake ni kwamba Mungu aliuangalia moyo wa Daudi, aliuangalia jinsi alivyo, kufikiri kwake, nia ya moyo wake, makusudi, mwenendo wake, akaona ndiye mtu, akimpa nafasi, akamweka katika kiti cha mfalme, atatenda sasa na mapenzi ya Mungu. Watu watakuwa na amani, watu watakuwa na furaha, atawapenda watu. Na wewe, ili Bwana akupe nafasi, akutoe huko na akutoe huko ulikoshikiliwa, akurejeshe mahala penye malengo, akurejeshe mahala penye neema. Ataangalia nia ya moyo wako, ataangalia jinsi unavyofikiri ya kwamba je, utakuwa chemichemi ama kisima cha maji kwa ajili ya watu wake? Utakuwa je ni pipe, ni chombo kwa ajili ya kanisa lake, ama
utainuka na kuwa na kiburi. Wote waliopewa nafasi wakainuka na kuwa na kiburi waliangushwa.
Shetani
aliangushwa,
malaika zake waliangushwa. Katika Yuda 1:6 ama Yuda mstari wa 6 inasema mapepo hawakuwa mapepo, mapepo walikuwa malaika, lakini hawakukaa vyema kwenye nafasi zao, lakini hawakuzilinda nafasi zao, wakaangushwa, wakashushwa chini, wakawekwa kwenye mashimo, wanalindwa hata siku ya kuangamia kwao. Walipewa nafasi inayong'aa, walipewa nafasi yenye heshima, walipewa nafasi yenye jina, lakini wakawa na kiburi. Mungu anapokufanyia nafasi, anapokuketisha kwenye kiti cha biashara, anapokuketisha kwenye nafasi ya uongozi, anapokuketisha kwenye ndoa, acha kiburi, usiwe na kiburi, unyenyekee, ujue ni neema ya Bwana inaachiliwa.
Haleluya. Mithali 27:8. Biblia inasema tunaweza kusoma wote. Ngoja na mimi nifungue 27:8. Wote tumefika. Tusome kama tumefika. 1, 2, 3. Okay, tusome sasa kwa sauti zaidi. 1, 2, 3.
Mbali na mahala pake.
Mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie kuna mahali pako. Kuna mahali pako. Mwambie huwa ninakuona. Mwambie huwa ninakuona.
Kama ndege anaenda huko na huko. Mwambie.
Huoni na kuona. Mwambie lakini najua wewe una mahali pako. Mwambie ninajua wewe una mahali pako. Mwambie unaketishwa mahali pako. Mwambie hautaenda huko na huko kama ndege. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ipo ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, imo nguvu Bwana, iponyayo. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu.
Wako watu maisha yao yamekuwa kama ndege wanaokwenda huko na huko, lakini Mungu amewaumbia,
Mahala.
alikutengenezea nafasi.
Ndani ya jina
Mungu anataka kukuona.
imo nguvu Bwana iponyayo.
Tunakwenda mbele za Bwana, tunataka kusema ya kwamba maisha tuliyoishi miaka 20, miaka 25, ndoa tulionayo miaka 2, miaka 5, miaka 10, kazi tuliyofanya, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana atuweke katika nafasi, Bwana atuketishe katika nafasi, katika kiti, katika nafasi. Biashara tuliyofanya ni miaka mingi, umri wako miaka 30, umri wako miaka 40, inawezekana ya kwamba ni miungu iliyokutoa katika nafasi, inawezekana ya kwamba ni upinzani kwa ndugu ndani ya kanisa, inawezekana ya kwamba ni wachawi na waganga na watu wanaokuchukia, inawezekana ya kwamba ni wewe mwenyewe kwa dhambi iliyokutoa mbele za uwepo wa Bwana. Mchana wa leo, siku ya leo, Bwana anakuketisha katika nafasi, anakurejesha, anakuketisha, anakurejesha, anakuketisha katika ile nafasi uliyoipoteza, mahala ulipotoka, mahala ambako kipimo kimoja kwa 100 ingekuwa Bwana anataka awe na wewe. Biblia inasema ya kwamba wote ambao walitembea katika uwepo wa Mungu, Mungu alikuwa nao. Katika gereza Biblia inasema Yusufu alipewa nafasi. Yusufu alipewa nafasi. Kwa nini alipewa nafasi? Kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Hata katika nyumba ya Potifa wakasema mtu kama huyu hatujapata kumwona, tumebarikiwa kwa sababu yake. Labani pia akasema huyu Yakobo sio mtu wa kawaida, huyu Yakobo sio mtu wa kawaida, mali yangu imeongezeka ni kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Nami ninakwenda kuomba kwa ajili yako. Unachotakiwa kuomba ni kusema wako wanaojifananisha na mimi, ni kusema ya kwamba wako wanaonipinga, ni kusema ya kwamba ziko roho za mauti, ni kusema ya kwamba wako watu wanaotaka niondoke, ni kusema ya kwamba nilitoka, lakini Bwana ninaomba nirejee. Wako watu wanaonifanya nimwache mchumba yule, wako watu wanaonifanya nisikae na mume wangu kwa raha, ikiwa ni roho wanaonekana katika roho ama katika mwili. Kazi yako ni kusema nilianza biashara mahala pasipo sahihi, ninataka Bwana uniweke na biashara nyingine mahali palipo sahihi. Ninataka mtu aseme ya kwamba ni kweli, ni Maombi inapaswa nihubiri Injili, awe niwe mwalimu wa neno, na Mungu atafungua kila kitu katika maisha yangu. Ndivyo navyotaka uende mbele za Bwana umwambie, unajua kuingia kwangu na kutoka kwangu kama ndege anayeruka na huko, nami sipo mahali pangu, mahali pa utajiri, mahali pa furaha, mahali pa amani, mahali pa afya. Yesu niketisha, nenda mbele za Bwana au kwa jina la Yesu. Inawezekana umeondolewa na mizimu, inaondolewa na maagano, maagano ya kifamilia, maagano ya kipepo, maagano ya kiukoo, maagano ya kipepo, maagano ya mizimu, maagano ya kiukoo. Inawezekana ni wewe mwenyewe kwa akili zako uliamua, kwa dhambi ulitoka. Mwambie Bwana, ninarudi, ninarudi, ninarudi katika nafasi yangu kama mke, katika nafasi yangu kama mume, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii nafasi ulinipa iwe nafasi ya furaha, iwe nafasi ya amani, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, mwana wa Mungu aliye hai, wewe uliye Bwana, wewe peke yako, mwambie wewe ni Mungu katika nafasi ulionipa. Nina kibanda changu cha mkaa, lakini hapa malaika wako wanaweza kufanya kituo. Oh, watu wa mataifa, oh, wafalme walete utajiri katika malango yangu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwambie Bwana aje awe na wewe, awe na wewe katika shamba lako, katika shamba lako, katika bustani yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe tamka neno mbele za Bwana, mwambie bajaji yangu ni malango ya Bwana, hii pikipiki ni malango ya Bwana. Mungu amenipa nafasi, umenipa nafasi, ninaketi mahali hapa nikiamuru na kumiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Iambie ardhi, iambie ardhi, iambie ardhi, iambie ardhi, iambie bahari, iambie bahari, uambie upepo, uambie upepo. Sema na biashara, sema na biashara, sema na biashara, sema na biashara, sema na kile unachokifanya kitasikia kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana wako mahali hapa, nami ninakwenda kuamuru ya kwamba wachukue pembe, pembe ya mafuta, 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 umiminiwe kwa jina la Yesu. Uketishwe katika kiti cha kifalme, uketishwe katika kiti cha ufalme, uketishwe katika kiti cha uongozi, uketishwe katika kiti cha huduma, uketishwe katika kiti cha Injili, uketishwe katika karama ya maombi, uketishwe katika kiti cha unabii, uketishwe katika kiti cha utume, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uketishwe katika kiti cha elimu, watoto tunaweza mtaka mwanakondoo, wewe ukawe wa kwanza katika elimu, ukawe wa kwanza, ndivyo ninavyoamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe na uzao wako, wewe na uzao wako, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa Sulemani aliketi katika kiti cha baba yake, aliketi katika kiti cha Daudi baba yake, naye akafanikiwa sana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wa Bwana anaona watu waliokutoa, watu waliokuhamisha, watu waliokutoa.
Nafasi yako hiyo. Yaani ni upinzani, kila unachofanya ni upinzani, kila unachoshika ni upinzani, kwa watu upinzani, kwa ndugu upinzani, kwa mume upinzani, upinzani, upinzani. Ni nafasi yako. Haleluya. Damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, iyo damu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Damu, damu, damu ya Yesu, iyo
Uchawi wao, dua zao, vinyago vyao, kwa jina la Yesu vinaanguka. Kila nguvu ya upinzani inaondoka, kila nguvu ya kipepo inaondoka, kila nguvu ya upinzani inaondolewa. Wawe ni watu wenye mwili ama watu wasiokuwa na mwili, kwa jina la Yesu wanaanguka. Baba, ni wakati wako. Baba, ni wakati wako, nguvu zako na mamlaka yako, na hii ni sauti yako kwa jina la Yesu. Neema yako iwe juu ya watu hawa, neema yako iwe juu ya watu hawa, neema yako iwe juu ya watu hawa, kibali chako kiwe juu ya watu hawa. Ninaomba kama kuhani wako, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya watu hawa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana uwafanyie nafasi, Jehova uwaketishe katika nafasi wanayostahili, nafasi wanayostahili, nafasi katika maisha yao, nafasi katika ndoa zao, nafasi katika nyumba zao, nafasi katika kazi zao, nafasi katika ofisi zao, nafasi katika biashara zao, nafasi kwa watoto wao, nafasi katika elimu yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa ninafanya vita, vita na nguvu za giza, vita na nguvu za kipepo, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Wote wanaozuia katika ulimwengu wa roho, majini saba, mauti saba, mapepo saba, achia, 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 achia. Wote waliokufunga kwa damu ya Mwana-Kondoo wanapigwa kwa moto, moto wa damu ya Mwana-Kondoo. Kamba za kuzimu, kamba za mauti zinakatika kwa jina la Yesu. Walikufunga usiende, walikufunga usisimame katika nafasi yako stahili kwa jina la Yesu. Hizo kamba zinakatika kwa damu ya Mwana-Kondoo. Minyororo inaungua, idondoke, ninaidondosha, idondoke, ninaidondosha, idondoke, ninaidondosha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Njoo ni wewe, njoo ni wewe, njoo ni wewe, njoo ni wewe, toka ulikoshikiliwa, toka ulikoshikiliwa, toka ulikoshikiliwa, toka ulikofungwa, toka ulikofungwa. Ninakusimamisha kwa jina la Yesu, ninakuketisha kwa jina la Yesu katika nafasi katika ulimwengu wa roho na nafasi katika ulimwengu wa mwili. Waliokufukuza wanaondolewa, waliokupiga wanapigwa, waliokuzuia wanazuiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamata majini, kamata mapepo, kamata nguvu za giza, kamata wachawi, kamata wasihiri, kamata wasoma nyota kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana, majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana, wale makerubi, wale makerubi, damu, damu, damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo inaonena mema, inaonena mema, inanena mapigo, inaonena mema, inanena mapigo, inaonena mema, inanena mapigo kwa jina la Yesu. Wahame wao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Walioandika hati za mashtaka, hati uondolewa, hayo mashtaka yanaondolewa na wao wanaondolewa kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Walioandika hati za kufunga, vile vifungo vinaondolewa kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Waliokuteka na kukuweka mahala pa machozi, kwa jina la Yesu wanasimamishwa wao. Bwana wa mabwana anena, imeandikwa, walimweka Danieli katika tundu la mauti, wakafa wao, wakafa wao, wakafa wao, wakafa wao, kila mahala walipowekwa kwa kujua ama kutokujua, wanatoka dada, wanatoka kaka, wanatoka dada, wanatoka kaka, kwa jina la Yesu. Malaika Bwana wanatenda, wanatumwa, wanatumwa, wanatumwa kwenye madhabahu zao, wanatumwa kwenye nyumba zao, kwa jina la Yesu. Wewe na uzao wako, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo, kila kilichozuia katika familia kwa jina la Yesu achia, kwa nguvu na uwezo achia, kwa nguvu na uwezo achia, kila ulichofanya kikaharibika, Bwana anakisimamisha, anakuketisha katika nafasi kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Uharibifu na mauti havipo tena, uharibifu na mauti havipo tena, uharibifu na mauti havipo tena, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Waliosimama kinyume na kusudi la Bwana katika ukoo, katika familia, majirani na ndugu, wote wanakuangalia kwa jicho la husda, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo wanapigwa. Oh, unaitwa moto, sio moto, kwa jina la Yesu ni wewe, kwa jina la Yesu ni wewe, kwa jina la Yesu ni wewe, kwa jina la Yesu ni wewe. Ninamimina mafuta, chupa ya mafuta, ninakuketisha katika ulimwengu wa roho, ninakuketisha katika ulimwengu wa roho kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Unatakaswa, kila vifungo vinafunguliwa, kila kamba zinakatika, kila minyororo inadondoka, inadondoka, inadondoka. Walimweka Petro kwenye magereza, malaika wa Bwana akafungua, akamwambia, wewe sio mfungwa wala hutachukua jina la mfungwa, njoo. Lango la kwanza likafunguka, lango la pili likafunguka, lango la tatu likafunguka. Hivyo vinafungwa kwa ajili yako sura, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwili wako unatakaswa, mwili wako unasafishwa, mwili wako unaoshwa. Nenda, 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 ninakuvika vazi, ninakupa jina, jina jingine katika roho na katika mwili, wewe na mume wako, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Ninakuvika vazi, ninakuvika vazi, ninakuketisha katika familia, ninakuketisha katika ndoa, Bwana, kwa jina la Yesu, kwa kusudi la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa kusudi la Bwana, kwa jina la Yesu, ninakuketisha katika kiti, katika familia, kwa nguvu na uwezo wa damu na kondoo, katika nafasi ya uzazi. Bwana wa Bwana anena, Mungu wa miungu ananena, wanapewa jina jingine, wanapewa jina jingine, wanapewa jina jingine. Imeenda njoo, nenda kwenye hatima yako, nenda kwenye hatima yako. Wanaokupinga katika ukoo na familia wananyamazishwa, wananyamazishwa, wanafunga vinywa, hawatasikika tena, kwa kuwa Mungu wa miungu ameshuka na mimi na mafuta kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Tumbo la juu na tumbo la chini, kwa nguvu na uwezo wa jina lipitalo majina yote, imeenda, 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 imeenda. Alama, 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 chapa, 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 muhuri, muhuri, muhuri wa moto, moto wa Roho Mtakatifu. Bwana anakuketisha na kukupa jina jingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuketisha katika nafasi, katika ndoa, katika familia, katika uzao,